Kwa sababu nikizungumza mimi nitaonekana naongea uongo. Naomba nimuulize kaka, kakaangu, hii ni kitu gani?
Juice,
Baba, ina madhara?
sijajua.
Haujajua. Sasa inakuwaje? Kaka anasema hajajua. Utatumia muda mfupi bwana mzee, utatumia dakika fupi kidogo, chache kama sekunde, hata dakika isifike, utaweza? Tunaokoa muda baba, dakika zimeisha, zimebaki dakika 4 za kuhesabu. Twende haraka haraka, twende haraka haraka. Baba, naomba sasa msikilize ninavyomuuliza kaka, sikilizeni kwa masikio yenu. Baba, unaposugua unasikia moto, unasikia baridi?
Moto.
Asante. Lete maji. Hilo ndio jibu nilitaka watu walisikie. Anasikia moto. Wewe leo miguu ikiwaka moto, sio uchawi mama yangu. Shuhudia kinachodondoka hapo chini. Ni kama soda ina malinda. Unaambiwa soda moja ukinywa kitaalamu, kunywa maji lita 1.5 ya maji. Maji kunywa mengi zaidi ya soda ulioinywa moja. Milizi 350, kunywa lita 1.5 ya maji. Simeona, mshuhudieni hapo, anasugua chini huyo kaka. Yaani anatumia mchanga, sabuni ya kutosha, maji ya kutosha. Tukio la pili. Mnakiona kinachotokea? Jamani, usikae mbali, si unaona kinachotokea hapo chini? Alafu baadaye useme hatujaonyesha. Shuhudia. Kuna baadhi ya watu utawasikia wanajadili, baba nyosha mikono. Hiyo kaboni inapokaa katika mwili ndio unasikia miguu inawaka moto, unasababisha uric acid, unasababisha miguu kusikia na kufa ganzi. Nimemaliza, msaidia ondoe sumu zake, tupishe hapa, twende kwenye tukio. Inatosha. Inatosha. Tunda bora, lishe bora, tunatumia dawa kuondoa sumu. Sasa kama mchango umeshindwa, sabuni imeshindwa na kadhalika, hiyo hapo dawa. Chana baba haraka haraka tu. Baba tumia, alafu mtashangaa dawa gani inatumika hapa kuondoa sumu? Sio vidonge. Mtamuuliza baba, baba tunatumia vidonge au ni dawa gani?
Ya kienyeji.
Ya kienyeji, yani dawa ya mzizi. Sasa bahati mbaya waganga wanatudanganya eti mitishamba haiwezi kufanya kazi mpaka upigiwe ramli chonganishi. Serikali imebaini hilo ikapiga marufuku. Serikali imebaini hilo ikapiga marufuku. Ni marufuku mganga wa kienyeji kupiga ramli chonganishi. Sasa naomba nikuulize, haya, hii hapa dawa imefanya kazi, kwani tumepiga ramli chonganishi hapa? Serikali inatumia akili nyingi sana kutoa elimu na kadhalika. Mpe maji, tayari amesalimika. Sasa tumepiga ramli chonganishi. Kuanzia leo ondokana na upigiwaji wa ramli chonganishi. Nyosha mikono baba. Nafikiri ndicho nilitaka we babu kinase hicho. Dawa za asili zina uwezo wa kufanya kazi. Kama uamini hili, naomba nisaidie mkojo wa njano. Kuna baba amesimama hapa anakojoa, anasikia maumivu makali. Mama amesimama hapa anakojoa, anasikia maumivu makali na anakojoa mkojo wa njano kama huu. Naomba kitu kimoja, tunywe maji kama wanavyosema, mwaga minzi mingi utapona. Eti ukinywa maji mengi utapona. Maji mengi nani alikudanganya yanatibu UTI? Maji mengi yanasaidia figo ifanye kazi vizuri. Maji mengi yanasaidia chakula kisafiri kwa wakati. Usidanganywe. Haya, tumekunywa maji mengi, umeona dalili za kupona? Sasa shuhudia, tumeweka dawa. Shuhudia tu, tumeweka dawa, tutatikisa. Baba, hebu nitikisie chupa hiyo. Tikisa. Alafu mtu amesimama hapa anadharau tiba asili. Una akili kweli? Kama dawa ina uwezo mkubwa kiasi hiki, wewe unaidharau kweli? Akili yako inafanya kazi? Na bado kuna tukio la mwisho, inaua minyoo kwa unayekula chakula cha baridi. Unakula chakula ambacho kina bakteria, kina minyoo. Hebu naomba baba, minyoo. Unajua Mtanzania bila vitendo inakuwa ni changamoto sana. Baba, nisaidie kitu kimoja. Hao ni minyoo. Wamekufa ama ni wazima? Asante kaka, anasema ni wazima. Naomba kitu kimoja, weka maji. Weka maji, weka maji, weka maji. Inatosha. Koroga, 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 koroga. Onja dawa hiyo, onja dawa hiyo mara moja. Sasa shuhudieni watazamaji na wasikilizaji. Shuhudia ndani ya gilasi, sio mimi. Shuhudia ndani ya gilasi. Shuhudia ndani ya gilasi. Watanzania si mnadanganywa eti dawa ya tiba asili haiwezi kufanya kazi. Umedanganywa mama. Dawa ina uwezo wa kufanya kazi. Hii dawa inasaidia mpaka wale wenye matatizo UTI sugu. Naomba nikusomee ili unielewe. Una tatizo la malaria, typhoid, mshipa wa ngiri, tezi dume, amiba, kichocho, inasafisha mapafu na figo, maumivu makali ya miguu, maumivu makali ya tumbo, unakojoa mkojo wa njano, UTI, huo minyoo.
Midogo, zinaa, kaswende na kisonono, huondoa ganzi mwilini, kisukari, presha, huondoa uvimbe. Sasa nafikiri umeshuhudia. Naomba dawa nisaidie watu 10, twende kwenye tukio. Kijana nyanyuka juu, mimi nimemaliza. Naomba dawa 10 usaidie watu 10, twende.